Sisi tu kama Africans tu ndo si hujitolea.
Hii inachukuaga watu wa third world, watu wameona
Tunaenda.
Yeah, jo.
thug rock.
Mm.
Yeah.
Watu wameona thug. Wakati wa mother unamwambia tu, even if you abuse me madam, it is better than mjengo, so please.
Na kapaki pale akiconvulse, si ndio? Kimode kimoja kikachukua rice na watermelon kikaeka kwa throat yake. So kitu ilifanya akadedi ni hakuwa na breathe. Sikia hii story jo, hakuwa na breathe. Iko Nini
Iko Nini.
Ekonene.
episode 423, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yes.
Yeah.
Yeah, na leo lazima tuanze na the Friends of Iko Nini, because the Friends of Iko Nini walituamulia wakasema that this weekend tunafaa kupatana hizo masai za Namanga. Special shout out to Obadiah. So Obadiah alikuwa ameorganize akasema aliorganize in January, si ndio?
Mhm.
Akasema ametuchukulia ma rooms hizo masai za Namanga, si ndio? So ilikuwa ni mimi, Mr.
Yeah. Mm.
Rapture hapa na Ian, but hii raya ya kawaida jo imeamua haikuji.
Manzee poleni manzee Obadia manzee jo, thank you so much, lakini mimi nimeshikika na kikazi kazi, lakini nilikuwa naomba sana. You just sijai fika au nishafika Busia. Nataka kusema sijai fika boda, lakini nilifika ya Busia.
Yeah.
Ushaitoka East Africa?
Huh?
Ushaitoka Kenya?
Niliingia UG kata maji alafu nikarudi.
Oh.
Sina kwambia nilienda Busia jo.
Yeah, zile siku zako za kuchoma.
Nilichukua mpaka dem UG. Nilichukua mpaka dem UG.
Yeah.
Nikamshow unataka kuona paradise. Unajua hapa Uganda hamuoni maisha. Vuka tu pale.
Oh, ulichukua miuju ukarudi naye Kenya kidogo.
Cause hawa boda wanaweza ongea Kiswa, ukienda Kampala nayo Kiswa yako atakuangalia zile za ni
Mm. Yeah. Mm.
Wanajua Kiswa you guy.
gani hizi.
Wanajua in fact hata manini nilidiscover vile nilienda Busia mpaka matenje za Kenya
Hawa boda. Yeah.
Mm.
zinashikanga hapo. Hapo UG tusifa yani.
Mm.
Hiyo area hapo hivyo.
Yeah, okay. Yeah.
Oh, okay.
Cause so the first person ilikuwa ni Obadiah. Alafu sasa kuna boy mwingine, hatutasema ni wa state gani, but anaitwa Brayo. So Brayo jo pia akaamua jo, akasikia hizi raya jo zinaenda trip. So the first thing akadu ni kutuchukulia manyonginyos.
Mm. Mm.
So hii nyonginyo jo, na pia hii nyonginyo ya hizi raya alituchukulia manyonginyo, ilikuwa ni pea kobole kobole.
Pea kobole kobole.
Yeah, pia kobole kobole.
Akasema stay warm in Namanga, si ndio?
Yeah.
Alafu akasema as you stay warm in Namanga you might get sweaty, so make sure you are smelling fresh.
Mm.
So hapo John akatuachilia jo.
Oh, okay.
Yeah. So Mr. Ian aliishia na nini yake na hakurudi nayo. So acha tu nionyeshe wase. Hii ni courtesy of Brayo. Aliniamulia jo Mercedes Benz, the best or nothing.
Yeah.
Yeah.
Nimeandikwa.
Si.
Oh, okay.
Hiyo inakuwaga nini?
Unajua tu juu hizi.
Unajua Mbusa? You guy, hiyo ni ad ya Mbusa. Unajua Mbusa?
Oh.
Mm.
Mbusa ndio gani?
Mercedes Benz USA.
Oh, okay.
Oh.
Inakuwaga Mercedes Benz, the best or nothing, you guys.
Oh.
So
Oh.
Okay.
acha ninukie kaa pesa. So I think the only thing imebaki sasa ni kuishia Namanga na Benz jo. So hiyo ndio kitu tunatry kuorganize. Na tayari kuna another iko nini fan ashachangamka.
Mm.
Yeah, smell like a nanuka kaa gari, you guys.
Check.
Unacheza ni? Nanuka kaa engine. Yeah, nanukia kama engine.
So ukivaa hivi ni unangoja kugurumishana pia.
Kanaweza hizo. Nikikaguza hapo, na nikaguza pia hii side guy.
Eh?
Nasikia nasikia ila ya kawaida.
Unajua?
Ona iguzisha kwa shati. Unafaa kwa skin jo. Hata hii story nimedu hivi sifanyagi. Sirabigi nini mimi. But
Basi nikaguza kwa chest.
Hapa.
you guys jo anaogana.
You get unorganized You by the time nakurudishia ni E class.
Ile eje imeamua.
Ayo.
Economy.
You gotta just jai on your Mercedes Benz, so
So you, oh, unaka?
Yeah, jo Mercedes Benz jo.
Nge kwanza ni oh.
Nasikia vile ni strong, eh?
kama Mercedes, eh.
Guess J bebona Benz, but I think I'm one step closer.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ai, nikisha Namanga you guy, tukiweza kudu hiyo story yetu ya Benz, eh? You guy ndio nini yangu jo. Kwa sasa Amina Ian tunafaa kwenda wase watatu na ira inaitwa Rapture. So
Yeah.
Okay.
tulikuwa tunafaa kuhaya ndae. So nilikuwa naambia Ian jo, it's high time juu ya fragrance yangu ni Benz, tunafaa kuhaya Benz.
Mm.
So tutatry kuona jo. So
You guys chukua Benz.
Tunataka kuhaya Benz jo.
Huwezi panda Toyota jo na Benz.
Alafu unajua tukihaya Benz, ukitaka kuja vile mi naweza kuwa dudo mnare ka Rapcha.
No.
You guy ndio perfume tabeba jo.
Eh?
Hii tu ndio tabeba jo.
Unaweka kwa ile nini?
Eh, you can make sure umeambia dereva Benz.
Yeah.
Which perfume do you use? Oh, you use for Toyota people. Okay, sawa. Juu unajua sikuwa najua kuna nini inaitwa Benz. Ulikuwa unajua?
Yeah, iko jo.
Sijui.
Oh, sikuwa namezea.
Iko.
Ah, pia mi sijui.
Oh.
Zinakuaga hata kina Ferrari. Kana ni kuna boy
Ah.
Ferrari nishaicheck.
alikujaga hapa anaitwa nani yule nani ito?
Yeah. Ni Anthony.
Yeah,
Anthony Mwaura.
Anto Mwaura alikuja hapa na Ferrari.
A Ferrari.
Na Ferrari kunanukia.
Ah.
Kunanukia. So hizi akina Benz, akina Ferrari, hizo of course juu hizo campuses za ma fragrances hazikuwagi expensive sana. So ni bei mzuri tu.
Okay.
Ni bei mzuri. So mi nitakuwa nikinukia kama Benzino. Yeah, jo. Mr.
Kwa wale wa Kenya wanaona ni kama nimebaki nyuma.
Rapcha, you guys.
Unajua kuna raia zinaweza kuwa zina watch, ziko hii raia inatumia aje ya wenyewe.
Yeah.
Yangu ni Hugo.
Yeah. Alafu umecheki inafanana na nini yako ya Arsenal jo.
Wacha nione.
Oh, iko na red na blue, red
Umecheki hiyo blue na
Hey, you guy.
na blue.
Yaani hiyo raia ilijua jo.
hiyo red na blue.
Yangu ni original Hugo, dark blue.
Yeah.
Okay.
Kananuka fiti. Kananuka fiti you guy. Naenda kaeka hapo eh?
Ranuka.
Sika kuna fragrance ya Hugo. Nini?
Oh.
Umeona
Kananuka ka Hugo mwenyewe.
kananuka ka Hugo mwenyewe. So kangu kakobie kaenda ka hapo kando ya bed you guy. Katakuwa kanaguzwa tu dot moja zi.
Kwani unakarudisha hapo? Si thought una.
Oh, acha nikupe. Acha nikupe uangalie. Lakini usika spray mtu wangu.
Ah, kwani
Yaani nakushow tu. Haina haja unuke Benz na bado unanuka hiyo.
You guy, this is after shower.
Ah, unajua hii ni strong kuliko Benz, so uta destroy hiyo Benz.
You guy.
Haina haja.
You guy inapoona precautions, Joe.
Yeah, unapewa na instructions.
Ay, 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 ay.
Unapatiwa na instructions.
Yeah.
Umeka cheki?
You guy chorea Joe.
For a gentleman.
Cause
Umecheki hapo disclaimer.
Yeah.
you guy after ogena Benz Joe. Akiona hata amerudisha kwa box.
Yeah, unajua nimesema tu yani the best or nothing.
Okay, nimecheki.
So, but kitu ni kali.
Eh?
Okay.
Ni kali. Hii anu najua una yako.
Kali.
Kona yako kweli?
Yeah.
Yeah, niko na yangu ni Perry Ellis.
Ila iko na Perry Ellis, yeah, red.
Oh.
Perry Ellis Red.
Yes.
Yeah.
Peli Eris.
But alichukua ila yeye kuja ikaichukua ikaenda nayo kejani haraka haikucheka na.
Guy. Guy. See, vitu kama
Yeah.
Kako na
hizo wechi zi lie around.
Yeah.
Unaweza pata dudo.
Studio.
Unaweza ingia unasikia, hey, studio guest pia amewekwa Perry Ellis. Amewekwa Perry Ellis.
Hii you guy lazima niifiche because kuna ingine nilibuy. Alikuwa tu ni ya kiraya nikifanya stand up. Nikaiseti tu hapo kwa bedroom you guy. Nilipata ikiwa nusu jo.
Ulibuy gani?
Ingine tu ya kiraya, nimesahau jina yake. Nilikuwa ni tu ya stand up.
Maybe hata si.
Hey, but ilikuwa kali hiyo ni sente ila ya stand up, yeah.
Ah, hiyo nini yake?
Ah.
Because kuna kuwaga na ma local perfumers, kuna kuwaga kaa wengine wako best coast. Waga wakali. Waga wakali sana. Yeah.
Ah, isha. Ah, niliseti hapo juu ya kando ya bed. You guy nilikam nikapata iko nusu jo.
Watoto wameoga ama nini?
Nikasikia keja inanuka. Kwanza nilikuja na mmeweka mmewasha udi kwa nyumba. You guys sikuwa najua ni perfume yangu jo. Karibia raya jo. T-shirt iko wet jo imewekwa.
Wanasafa.
Yeah.
Raya zinasafa na homa jo. Zilieka mpaka zikapata homa jo. Haziwezi breathe. Raya zina sneeze. So hii inaenda kuficha. Inaenda kuficha.
Oh.
But unafaa kumake sure ni nini wanaika kwa skin jo.
Okay.
Nini inafaa kwa skin ndio
Ah.
Yeah.
skin ikianza kupata heat inaacha kana radiate. Napata ile sillage.
Kana radiate.
Oh, so ukianza kwa Dude of Nari.
Atika saizi hii raya, saizi vile studio iko na nini na joto. Hiyo sillage inatandika hii raya yake vile. Inasikia tu Benz.
Lakini
Benz.
Hugo.
nimesikia Benz ni kama ni strong kidogo kuliko Hugo you guy.
Yeah. Azi hiyo Hugo niko nayo.
Kabe. Oh, uko na Hugo?
So niko na hiyo Hugo, niko na hiyo pia Perry Ellis ya raya.
Ah.
By then if it umemshow.
Kwambia raya jo hiyo Perry Ellis jo. Fanyaga jo bibi jo akinusa hiyo.
Oh.
Hiyo anaulizanga tu kitanda yuko wapi? You guy unacheza ni yo.
She's ready.
Yeah. Yeah, that red. Yeah. So yeah, hiyo Hugo.
Inaitwa 360. Ni 360 Perry Ellis Red.
Yeah. Yeah, Perry, yeah. Alafu kuna Perry Ellis blue pia niko nayo. Does nothing to wife. You're red jo. Unajua Arsenal va red, Chelsea va blue.
Oh.
So kuna hiyo.
Hiyo umesikia hiyo hiyo.
Yeah.
Wacha inipite for now.
Although Arsenal tunachoma picha kabisa.
Ay, ay, ay.
But sasa nini? So vile tumesema tunaisha na manga. Pia kuna boy anaitwa nani? Kuna boy anaitwa Shege. Shege ameamua kusimamia mafuta hiyo Benz.
Ah, okay.
Yes, Shege, anaitwa Shege Matere ukiwa masaida Siaro. Nasikia hiyo jo, Siaro.
Seattle.
Seattle.
Oh, si Seattle.
That's how tunaitanga Siaro. Yeah.
Mm. Mm.
So mtu mmoja mwingine akiamua tu h jina yake, cause mimi na ira inaitwa Ian, tutachapa ma vlog tukiwa kwa barabara.
Seattle.
Mm.
Ukiamua ku h jina ukuwe wewe ndio umetusaidia kuhaya hiyo Benz, hatuwezi katacho.
Yeah.
Mm.
Uki tu useme hizo raya ziende zikinunua snacks, ma peanuts.
Zikikula snacks kwa barabara.
Mm. Mm.
Snacks za nini za road trip zinakuanga gani? Unajua ni raya yenye.
Ah, sana sana ni mapopcorns tu mtu wangu. Road trip, mi nililearn the hard way. Kitu moja naweza kuadvise, usinunue chochote kutoka kwa hoka mwenye anaingizia kwa.
Kwa dirisha.
Kwa nini?
Wacha nikuchanu. Hmm? You guys, nilijioneanga siku mrefu jo. Kutoka Nairobi mpaka Gilgil, you guys, nilikuwa natetemeka magoti.
Kwa nini?
Lile.
Nilikunywa yogurt.
Ikareact na tumbo.
Dereva anasema unafikiria tunaweza simamisha gari sababu ya mtu mmoja? Namwambia sio hivyo. Unataka nichafue gari? Raia za kawaida zinasema wewe kaa chini. Unataka kuchafua gari nini? You guy, jo, nilifika kaa nimedondoka, hata sikuenda kando ya road mbali. Hapo tu nyuma ya bush, you guy. Iliniharibikia hiyo yogurt.
Yeah.
Kwa hiyo story yake ilichapaga kwa nini?
Yeah, I think alichapaga,
So ilikuwa gani ile
You guy, hiyo ni kitu naweza kuadvise. Ukiona tu raia inakuletea tu yogurt kwa dirisha, mwambie tu ndugu.
kitu funny alikuwa ni vile alikuwa anaenda kuomba ruhusa kwa driver.
Yeah.
Samahani, nilikwambia sasa kwa tunatupa sijui wapi.
Yeah, kuna nini but of course hiyo trip yetu.
Nyinyi si mtabuy snacks zenyu kutoka hapa lakini. Oh.
Yeah, hata si snacks tu. Tukiwa kwa gari ya kifahari kaile tunaorijia snacks kweli. Tunataka tufike to have lunch
Yeah.
Mm, mm,
hivi. I think maybe tutachapa ka podcast kamoja hivyo.
mm,
Yeah.
Tutachapa vlog along the way pia.
mm, mm.
Alafu I think hizi ni vitu wasee wataweza kuwatch by Monday hapo, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah.
Yes, but hii ni episode 423.
Mm,
Tunaweza kuambia ngoja episode 424. Episode 424 finally tulipata boy anaitwa Clemo. Clemo alikuwa na work ni Clemo Kenovia. Alikuwa anafanya kazi jo na Mr. Kairo wa Boy.
mm,
Kairo wa Boy alipitisha hii raya.
Jose.
Unajua zile zangu za kijaka vile anaambia aneno makne.
Jose mwenyewe. Nema.
mm.
This dude saw what should not be seen jo.
Kairo alimuonesha. Eh.
But anatuchanua vitu mob sana.
Mm, mm,
Alituchanua juu ya why umse yo usemaga ni billionaire.
mm, mm, mhm, mm,
Kuna pali do inakuja. So ira inaweza end up ikiwa billionaire. Has nothing to do with business. Katuchanua nini tena? Katuchanua juu ira jo iko nadungia jo wife wake jo.
mm.
Yeah jo, kusnitch jo.
Joseph Wamboi jo, si ucheze chini.
Joseph Wamboi.
Sawa,
Jose.
Cheki.
unaweza sikiaje nikipigia Wavinya eh?
Hiyo time alikuwa tu I'm identify as Wamboi.
Mm. Mm.
So hiyo akatuchanua nini tena jo? Like ametuchanua story mob, akatuchanua strengths
Yeah, akatuchanua about hii raia vile ilikuwa inamzimia masimu
Ah.
Yeah.
when need be.
Mm. Mm.
Yeah, kuna sema maybe ikuwa natafutwa, isha sign maceleb, imewambia down payment inafika, alafu inapotea juu.
Mm. Mm.
So ni vitu tu alipitishwa tu na
So yeah, wasa look forward to 424.
Kwa hivyo Wamboi si dude of kawaida.
hii raya.
Yeah.
Ni a dude of fire.
Mm?
Yeah, dude of narrative.
Ah.
So hiyo ni episode 424, lakini saizi tuko kwa 423. So kwa 423 wacha tubonge juu ya story za kiraya zile zimehappen hapa Kenya. And of course one of the biggest headlines hapa Kenya ilikuwa hii story ya Kanjo, eh? Kuna vile Kanjo alikosana na nini? Ilikuwa na Kenya Power.
Mm.
Alafu kuna Kanjo akaamua wanaenda kudrop vitu za Kenya Power mbele ya vitu, yani kudrop garbage mbele ya Kenya Power. So mnachekiaje hiyo story tu?
Okay, hiyo ni ilikuwa ni immature, ni utoi. Kama mko na any disagreement ni paperwork tu.
Yes.
Cause unajua shida ni ilikuwa garbage ya Kenya Power.
Mm.
Zilichukua tu garbage zikapelekea Kenya Power.
Mm.
Walichukua tu trash ya msee mwingine.
Mm. Ah. The slums, mtu wangu.
Alafu hiyo ni uchokozi, first of all, hiyo ni uchokozi.
Mm.
If in a developed country, unajua wangepata lawsuit ingine.
Yeah.
Yeah, cause come kudump nini, take your ish elsewhere.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Si ndio? Yeah.
Yeah.
Lakini Sakaja si alitoa za ovyo ati kuna madeni huko. Huku sikia statement yake mtu wangu.
Yeah.
Ni
So
Mm?
sawa, but unajua what you do ni unasema maybe your garbage will not be collected.
Mm.
Si ati your garbage, unless wamekuwa wakichukua garbage ya nani Kenya Power, alafu wanaenda wanaeka zone ya
Mm. Mm. Mahali wana
yeah.
mahali iko labeled for a rainy day ama for a shitty day, we are going to trash you.
store just in case. Eh.
So
Cause umesikia vile Sakaja amesema.
Yeah. Mm. Mm.
Sakaja amesema Wameshikana na nani?
Mm.
Opiyo Wandayi.
Mm.
So wali have a meeting, na kwa hiyo meeting wakadecide that hii beef itaisha. But sasa kile inaenda kuhappen ni hao wenyewe kama Nairobi County Government watakuwa kideal na Opiyo Wandayi juu ya hii deni, cause kuna vile county government I think inadai nini 4.9 billion, si ndio?
Mm. Mm.
Kenya Power.
Power. Mm.
Alafu Kenya Power inadai nini 3.1 billion.
You guy.
Yeah.
Yeah. So hawalipanagi.
Kwa hivyo hawalipanagi. Eh.
Basa ndio hizi raya zikamua wacha tuzime nini, tuzime stima.
Mm. Mm. Mm.
So vile hizi raya zilizima stima, hizi raya zilikam zikamwaga takataka, alafu zikafunga maji.
Mm. Mm. Mm.
You guy, maji waga serious.
Mm.
Imagine serious.
Ah.
Wajua maji ikifungwa jo kinyesi haiwezi enda popote.
Mm.
Some powerful shit.
Plus na mkojo zinaanza kutupa.
Yeah, yes. Hiyo time ndio najuaga.
Mm.
Alafu mkojo utupa.
Mm. Mm. Na mkojo utupa mbaya. Mm.
Alafu kwanza raya kaa sisi, unajua wengi wetu kaa Kenya tukunywagi maji.
Mm. Mm.
Na mkojo jo ile jakunywa maji
You ni ammonia you get.
Mm.
inatokaga ikiwa yellow.
Mm. Mm.
Unajua inanukisha kunukisha.
Mm.
So ile raya jo hazikuwa zinaweza hata kushonda hapo. Ziko na alafu unajua nje kuna uvundo,
Na nje kuna uvundo. Na nje kuna
Eh?
ndani kuna
Ndani
siagi jo.
uvundo.
kuna uvundo.
Yeah.
Ushaipitwa na hiyo nini?
Mm. Mm.
Ushaipitwa na hiyo truck ya taco.
Hiyo truck ishainipita jo. Lazima unajua kana kuhitingi kitu kama 45 seconds kabla kapote.
Yeah.
Kana kaaga.
Nilo hata kamoshi.
Inakuwaga na harufu mbaya sana hiyo kitu. Mm.
Yeah.
Look closely to hiyo nini kama hizo nini trash yenye imekaa sana place.
Mm.
Naanzanga kutoa kamoshi fulani.
Mm.
Hata kuna watu weka hata mayai yuko ndani jo.
Manyua. Mm. Mm. Ni manyua, inakuanga manyua hiyo.
Yeah.
Mm.
But unajua zikianza ku decompose, kuna kale ka yeah.
Mm. Zinaanza kuwa moto. Raya za nini, raya za slamu wanga zinatumia hizo takataka kupika chang'aa. Sio kwambia you guy.
Yeah, aje?
Si ukidip nini hapo inaiva haraka.
Kidip?
Hiyo nini utengeneza chang'aa maji pamoja na sukari. Alafu mfunike na maji wala vizuri. Kwa drum.
Hizo majuala za takataka.
Mm-hmm.
Yenyewe jo.
Kwa takataka tu yenyewe. Kwa zinachimba kwa takataka vile yeye anasema inakuwa na power jo.
Oh, so kana chomwa sasa.
Yes, kuna watoto weka mayai yuko ndani.
Kanachomwa jo.
Oh.
Kanachomwa jo.
Yeah.
You guy, chang'aa inatoka hapa.
Inatoka nika ile steam you guys.
Yeah.
So una imagine imekuwa dumped.
Eh.
Yo nini kwa nini parking ama kwa entrance.
Mm. Wali dump kwa, in fact ni kwa barabara. Hapo na mahali walifanya makosa sababu unajua hiyo barabara inatumikanga na watu wengi na nyinyi ndio serikali, sasa mnafungia watu rodi.
Yeah, cause ilikuwa kwa gate ya Stima Plaza, but ni yes. So jami nilikuwa naishi hiyo area, na siku nilikuwa naishi hiyo area, kile ilikuwa ina happen nilikuwa na nini?
Mm. Mm.
Nilikuwa na stima ikilost, nilikuwa natembeaga saa zingine instead of kupiga simu.
Mm.
Nikitry kupiga simu, hiyo namba ya Kenya Power, cause I think hata mujuaga off head jo. Unajua namba ya Kenya Power off head jo? Jaribu, acha nitry jo.
Mzi.
You get
Ah, sijui hiyo fedha.
0703 07 07 07.
Mm.
You guy nakajuaga jo.
Ulikuwa
You guy,
Ikikataa.
007 now.
umepitia unaonekana umepitia masaibu ya stima.
Yeah, you guy ikikataa.
Alikuwa 007 now.
Si hata nini, ilikuwa tu hiyo, like ikikataa nilikuwa na watu wacha niishie ni check niache.
Eh? Mm.
Yeah, so nilikuwa naishiaga.
Although nishaipatana na yeye.
Mm.
Kamuuliza ni aje uko kejani? Hapana.
Mm.
Nimetoka kidogo na kama.
Yeah.
Niko Stima Plaza.
Alafu nikapata
Yeah, jo, nilikuwa naendaga Stima Plaza.
naye akienda ku launch complaints.
Eh.
Yeah, nilikuwa naishiaga tu hapo.
Oh.
That's why nimeshtuka sana that wanadu hizo kuna maujinga au ufanyaga zile unashindaga jo kunaendaje.
Mm. Mm. Ingawaje pia pao waga inachoma. Mi nakumbuka keja yangu ile nilikuwa naishi Huruma. Ile keja nilikuwa naishi Huruma, ilikuwa ni Huruma ama ilikuwa ni area, I think ni Kayole. Ilikuwa ile time yenye hakukuwa na token. So unadungwa bill fulani. Unakumbuka hiyo time you guy?
Yes.
Kuna siku alinisukumia 6,000. Mimi nilihama. Mm. Nilikuwa nalipaga kitu kaa tao. Ndunga pepa imeandikwa 6,000. Nikamwambia ndugu zangu, mnafikiria mimi niko na kampuni nini?
Ilikuwa
Yeah. So ukachia landlord noma.
Niliachia landlord noma you guy.
Haja lazima clear hiyo bill.
You guys.
Lazima ange clear you guy.
Yeah.
Na kama landlord ni alikusetu, unajua ilikuwa kaa eviction notice.
Eh?
Yes. Akwa jeira yeye izilipa.
You guy, hiyo time manze walikuwa wanachoma.
Yote.
Juu ulikuwa unangojea tu kigezi. Hii mwezi watanipea ngapi?
Na hii bill yako ikiwa 6K, keja yenyewe ilikuwa dongapi?
Eh? Mm. Keja yenyewe ilikuwa around 5K hapo. Ile keja yenyewe ilikuwa cheap.
So ni
Mm.
Yeah.
zile za nikilipa stima na lala nje.
Mm. Nalala nje. Juu nilienda nikauliza jirani, umepewa hiyo karatasi? Akaniambia, yangu ni 700. Nikamwambia yako ni 700. Yako ni 700. Oh.
So
Na nini?
You guy, hiyo time nilikuwa naishi kihuni original jo. Nikipata tu gunia moja size, you guy, nimechukua like quarter of the house kwanza.
Nini ilikuwa na nini gani ilikuwa inanyonya power sana hapo?
Hmm?
Ile kitu ulikuwa nayo.
Ah, nilikuwa na nini na napika kahawa na ile stuff.
Kale kakudip cho.
Oh, kaboiler.
Kalikuwa kanaanzaga kumelt.
Heater.
Unajua hivyo?
Nilikuwa naeka tu kasuku hapo, naeka waba, naeka kahawa jo.
Yeah.
Kawaba.
Oh, ilikuwa coffee maker, eh?
Alafu you guy uliwai notice, eh? Akahita, you guy akahita ulinotice kalikuwa kana melt au kenyewe.
Eh? Mm.
Very poor engineering.
Eh.
Kalikuwa kanaekwa hivi, alafu kanaanza kuchomeka jo.
Mm, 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 mm.
So kuna time hata hakuna handle jo, yote plastic yote imechomeka. Mpaka unashindwa hizi raya.
Ilikuwa ni chuma, hata yangu ilikuwa ni chuma. Baki tu chuma hivi, alafu sasa iko na hiyo coil hapo chini.
Sinakwambia ndani. Yeah, oh, cause plastic ilikuwa ishaisha.
Mm. Mm, ilikuwa ishaisha.
Yeah, cause ilikuwa ina melt kitu pole pole.
Mm.
Unashindwa jo kanaendaje. But sasa ukitaka kujua a situation is messed up is when Sonko is right about the situation.
Mm. Mm.
Cha tusikie part of what kile Sonko alisema juu story yote.
Hey, governor, governor, governor. Hey, ni mambo gani hizi mimi naona sasa? Eh? Dumping. Tena unadump takataka kwa Stima Plaza? No, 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 no. Wacha nisimame ni address vizuri, governor. Hapo governor, Hapo I beg to differ with you, governor. What you have done, hiyo ni mambo ya utoto. Unasikia, governor? That is very wrong. I totally beg to differ with you. These problems have been there. Si wakati yako peke yake. They have been there during Kisia's time. Yeah. Hizi shida yetu na Kenya Power zimekuwa during Aladwa's time. Yeah. They used to be there even during Kidero's time. Even during my time they were there. Now, I remember very vividly what I used to do. We know very well Kenya Power is also supposed to pay some taxes, I mean some rates even to the county on the way leaves. Eh? Way leaves, the spaces which they normally use kuweka their substations, kuweka their power lines, their transformers kwa county.
Yes, unasikia?
Mm.
So I think kitu imepush hiyo bill juu hivyo ni hizo ma wayleave.
Mm.
Hizo place wana set post, unajua hivyo lazima ulipie jo. There is nothing for free.
Oh. Mm.
So hizo place ucheki post za stima lazima nini walipe.
Mm. Lazima ulipe kanjo.
Place hizo ma substation lazima walipe.
Mm.
That's why imepush hiyo bill to 4 point nini.
Mm.
Alafu pia hiyo land wako pia land rates.
Mm.
So hajakuwa akilipa land rates. Zimekuwa zile zivitisho la tutazima stima.
Mm.
So hiyo ndio beef imekuwa, but kitu yote ile Sonko yuko on the right lazima ujue.
Yeah.
Inakuonyesha vile Sakaja pia waga.
Uko wewe uko immoral.
Mm. Mm.
Kama uko right.
Yeah.
Uko immoral.
Nimeona mpaka ametumia kizungu ingine sijaisikia Sonko
I beg.
I beg to differ.
Please, I beg to differ with you. Imagine.
Nimejua hapo ako serious.
Yeah.
Ako na facts. Ukisikia Sonko ameingia kilami ako na facts.
So kulikuwa na hiyo and yeah, but apparently hii beef sasa itamalizwa na Sakaja na Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi hujitolea jo.
Oh, Mr. Kaunda suit, eh?
Mm.
Yeah, Opiyo Wandayi.
Mm.
Ula jo ajitolea mbaya.
Mm. Amejitolea kufanya job.
Yes.
Oh.
But nilikuwa nataka tubonge jo juu ya Trump, lakini before tubonge juu ya Trump nimekumbuka jo kuna hii cup ira inatumia.
Mm.
Mr. Rapcha, chukua kwa cup
Guy,
Mm. Ah, you guy.
watu wakaone jo. Cause before tuanze show
Pia unajua before kushoot.
Mm.
nilikuwa kitu hii ananateta jo.
Mm. Mm.
Yeah. You guy, kwa nini unatumia kikombe cha mtoto?
Hii ni kome.
You guy, age ain't nothing but a number. Mm.
Yeah. You're still a baby.
Mm. I am still a baby.
You guy. Unajua vile unaambiwangwa katia mapema cause maybe hizo vitu za kijana zinaweza kuhit in your late 40s.
Mm. Mm.
So if you go through a tough childhood, unajua kuna vitu huku get.
Yeah. Ila yeye kuweza kushikilia kakapka.
Si ni mnyonyi. Si ni kale kakufunika alafu kakusaka.
Yeah.
Naona mahali unaelekea lakini endelea tu.
Yeah. Hata nikamwambia you guy, before to shoot, nikamwambia unaweza tuchomea hapa. At we have cheap stuff hapa. Nikamwambia we have glasses zenye naonanga wageni kunywa nazo, akasema hapana.
He wants
Hii ndio
Wacha nitumie yako mtu wangu.
ni zile za the heart
Mm.
what
wants what the heart. Yeah. But okay,
hizo jo.
Mm.
is a joy you guy. Wacha tuende US kidogo, eh. So Trump majuzi ame launch kitu inaitwa the gold card. So hii gold card ya Trump Ni green card ya wadosi, sindio?
Mm.
But sasa shida ni bei ya hii gold card. So hii gold card ya Trump itakuwa ikiuzwa $5 million, sindio? So CNN na walikuwa wameiannounce, walikuwa wamesema Trump says US will sell 5 million gold card to wealthy foreigners. So ukiwa na hii 5 million sasa unaweza kuwa ka citizen wa the United States of America. So views zenyu ni gani jo? Unatafuta 5 million ukakue?
5 million US dollars.
Yes, hiyo ni kitu kama 650 million Kenyan shillings.
Million. Ya hapa
Yes, unaweza lipa hiyo pesa yote ndio
Hiyo ni ufala cause
Huh?
kuwe citizen.
Ai, hapana.
Z, unajua ukiwa na hiyo do, we ni global citizen.
Yes.
Huh?
Au need kuishi Amerika peke yake.
Au, then for me naangalia hivi, kwa nini ni spend all that money to acquire your citizenship place yenye rangi yako you're not even considered, you're considered like a citizen?
Yeah. Yeah.
Nacheki hata wale wa huko, alafu
Hata wale wa huko.
Yes, lazima wakanaitagwa African American, you guy.
niko na uchungu ya yeah, jo uko
Na hakunaga European American, ni African American.
yeah.
Yes.
You may spend close to 600 six, that's close to a billion.
650. Yes.
That's more than half a billion. Kuprove nini? Cause mimi nikiwa na half a billion in my account yenye naweza spare, I've already proved. Yeah.
Yes, I don't need to live anywhere.
I've already proved, yeah. Plus unajua iko na dangers.
Unaweza kuwa unaenda US na unarudi ya.
Yeah, of course.
Yes.
Plus iko na dangers ya nini? Zile raya sasa zinaenda huko. Ni raya zinahepa gava zao juu. Yeah.
Yeah, hiyo kitu haitanunuliwa na any legitimate businessman.
Yeah.
Any legitimate businessman worth over 650 million can enter most of the countries in this world. Mimi Brito nilikaziwa juu ya bank balance. Ukiwa na bank balance ya $5 million uzaingia country karibu zote, 'cause raya zinajua utarudi kule ulitengeneza hiyo pesa.
So nini?
Wase wengi wale uendaga States, au uendaga kutafuta pesa, wanaitwa ni economic refugees.
Yes.
Wameenda kutafuta pesa. If I have 650 million, there is no reason, wacha hata nitumie hii, there is no reason on God's green earth, you guy, for me to pay America. Kuna idea zingine zinakuwaga za kipumbavu. Alafu ndo nakwambiaga jo, States iko na raia jinga. Wachikizi hizi raya, hata ukiona hii picha ilikuwa imesetiwa na CNN, kulikuwa na raya fulani inaitwa Robert F Kennedy Jr., alafu Secretary of Commerce, raya inaitwa Howard Lutnick. Unasikia zinafikiria kuna mtu atalipa $5000 kukuwa citizen. Hakuna mtu yoyote ame earn their money legitimately. $5 million. Unajua ukiniambia, 'cause kuna country kama Monaco, yes, Monaco unanidigi half a million euros in your account kuonyesha unaweza survive life in Monaco. Unacheki? But haupapatiagi. Hii ya States unapatiana. Unajua hivyo? $5 million unapatia States, unalipia.
Inakuwa ni kama unalipia.
Ai, kwenda huko jo. Ai, ai, kai.
Na hiyo do itarudi ama
Kuna nchi mob.
Si umepatia gava?
kanaenda hivyo you guy.
Si ni kama vile we vile uli apply for visa ulipatiwa do.
Eish. You guy kalienda hivyo.
Yeah. So si ni the same. Yeah, you get.
Yeah, jo. Alafu vile umesema uko na 500, uko na $5 million in your account, eh?
Yes.
You guy, nchi zote zinapatiana nini kanini vibes. They just lose.
Yeah. Yeah.
Unateleza tu.
Unateleza tu ukiingia ndani.
Kwanza especially hapa Afrika.
Unateleza ukiingia ndani.
Hapa Afrika you guy unajua unaingia kwote kwote.
Yeah.
Haina haja ya kwenda huko majuu.
Kuna nchi ziuza nini zao, I think Malta, St.
Hapa.
Kitts and Nevis. Kuna ule journalist mwenye alipatiana footage ya nini? Footage ya North Korea.
Yeah.
Because unajua Americans are not allowed.
Oh, in North Korea.
Unajua Trump aliingia alafu aka nini? Unajua utafuta kama madikteta wote. Kama sahizi anajaribu ku nini friendship yake, kurekindle friendship yake na Putin. Si vile aliingia hivi alisema North nani? Kim Jong Un is a nice person.
Yeah.
You get your friendship hata ikulast jo. So sahi hata Americans wengi hapo wanakuanga at their own risk.
Ah.
Yeah.
So kuna journalist mwenye alibuy nini, alibuy citizenship ya St.
Yeah, North Korea.
Kitts and Nevis ndio yeye kuaccess
Oh, Saint Kitts. Okay. North Korea.
North Korea na hiyo passport. Yeah. So analispend sijui pesa ngapi, was it $100,000 or something? Yeah.
Oh yeah, Saint Kitts and whatever.
Yeah, kuna nchi zenye for them ndio kuboost nini, kuboost nini yao, lazima wa need Wase wenye wanakam kuspend.
Yeah, unacheki $100,000 for a rich person, $100,000 makes sense.
Ina make sense.
Anaweza amua tu, wacha ni donate hii kwa hii country after all.
Ama a company inaweza sema, cause maybe mnaenda ku expose story.
Yes.
Maofisi ya
But cause imefanya imebidi lazima ni check Monaco, cause Monaco mujua kuna aspect ya do, si ndio? So kuna the application fee for citizenship in Monaco is €1,000. Sikia hiyo jo. Plus a processing fee of 8,000 per person jo. So kama wewe ni mtu wa ngono ovyo ovyo utakubali. Then there is an annual fee for citizens which is €500 for a single person and 600 for a couple. So tafuta mpenzi. Alafu to apply for citizenship in Monaco, you must meet other requirements, including being at least 16 years old, having a clean criminal record, and demonstrating financial self-sufficiency.
Okay.
So to demonstrate financial self-sufficiency, you can deposit at least €500,000 in a Monaco bank account, sindio? Show that you're employed by a Monaco company. Start a new company in Monaco that creates at least 10 jobs. Ama provide a letter of support from a close relative who's a citizen of Monaco. So I think unza do one of them. So ukideposit at least half an M, si lazima uanzishe ukuwe employed by company.
But
But you guy, hii ni interesting. Start a new company in Monaco that creates at least 10 jobs.
10 jobs, yeah.
You guy, mnafika pale jo kwa embassy. Amko madem kobole na raya kobole jo. Mko tuko tayari kufanya ngono na kupost OnlyFans jo.
Matako you.
Ay, ay, ay.
Yeah. Yeah, jo.
That's the name of the production, you.
Yeah, that's the name of the production.
Yeah. Oh my God. Eh?
Yeah. So alafu inakuwa after living in Monaco as a permanent resident for 10 years, you can apply for citizenship. So hizi zote zitakupatia at least uishi hapo for 10 years, then unaweza apply for citizenship. But hii ujinga ya Trump ya kufikiria kuna mtu atatoa $5 million, yes, if it is, it's going to be people he doesn't like. Itakuwa most probably Africans, because Waarabu sioni wakitoa hiyo do, najua itakuwa ni Africans.
Sana sana Nigeria you can.
Hata hizi mafala makina Equatorial Guinea, mtoi kama ule wa Equatorial Guinea, kila kifala kwa kina Dinyaga Eve. Unajua Eve wa Rough Riders jo alikuwa anatandikwa bila Rough Rider na raya jo ya Equatorial Guinea.
Wacha ja. Waliamua kuja Afrika?
Equatorial Guinea jo before Egonga, you get nani was being gongwa.
Eh?
Yeah jo.
Yeah.
Hivi kale kanini, drop your glasses.
Hivi yeah, Rough Riders. Tule tu nini jo? Yeah, tule tu pause.
To power you guy.
Tuko tunafinywa jo na raya Equatorial Guinea jo. So yeah, but kuna hiyo story. So you get ukiona ungekuwa na $5 million, hauwezi taka kwenda kuishi America, Brooklyn Zoo.
Uchawi mbaya you guy. Ah, sitaki you guy. Sitaki you guy. Brooklyn, maniga wanikosea heshima you guy. Najaribu kuambia come on Kendrick Lamar I paid. Ananikosea heshima you guy.
Kuna receipt.
You guy unatokea kwa Jay-Z unamwambia what is wrong with you Jay-Z? You don't know me. Wanaweza nikosea heshima you guy. Shida ya US hizi raia zetu blacks you guy. Hizo pia hazitupendi. Unatukoseaga heshima huko majuu. So sioni haja. Vile tu yeye analisema US kama iko country ingine ina make sense kiasi. Country inakaribisha raia kaa sisi.
Yeah. Yes, sisi.
You got hiyo nchi juu.
Mi hakuna nchi yote on God's green earth naweza lipa $5 million kwenda kuishi huko. Cause with $5 million, first of all, ile soft life naweza ishi Kenya. Si need kwenda place yoyote.
Ka soft life akajuani.
You guys, soft life inaweza ni, hey, naweza kuwa tu naamka tu asubuhi niko tu, the only hard thing is my dick. Hey, life is soft.
The only hard situation, the only hard thing you're experiencing.
Yeah. You get life needs soft.
Yeah, Joe.
Hey, $5 million. Like hii ni ujinga. Hii ni the only people watalipa hii do ni criminals, African politicians wale wameiba taxpayers money.
Wale wanajificha huko.
But any person who's earned their money anajua $5 million, it's enough to live a soft life anywhere on earth. You don't need to visit America. You don't need to nini. Unajua, alafu unaweza kuwa unaingia pia America kama unajua pia wao wenyewe wakionaga bank balance yako watakubali uingie na utoke. So you need kulipa hiyo do. So ni
Ni idea ingine ya kipumbavu. So sahii kuna hizo forms zisha nini ziko kwa at the back of a Maybach, eh?
yeah.
Eh.
Hapa Africa of course.
Yeah.
Africa tunachomaga.
Hiyo right nini. Na sasa vile wametoa hiyo kadi ile ingine bado iko lakini, si ndio?
Yeah, green card ya kawaida iko, but huyu msee anataka anataka kuitoa.
Oh, nilikuwa nafikiri ametutolea hiyo yetu jo. Oh, wanataka kutoa?
Hata kuitoa.
Yeah, anataka kuitoa.
Cause alikuwa amesema ati wanaleta watu for free, ati then they're not making money.
Sicheze chini jo.
Yeah.
So for them wanaona ati wakiget Wacha nikwambie, ati wakiget hawa say wa come into their country.
Si wanalipa ushuru ama nini?
You know, we're gonna make money to these guys and we're gonna be accepting wealthy people. Wealthy. So yeah, naona.
Yeah.
So sisi sasa wa green card tufukuzwe.
Yeah, see, wajua wale watu wa green card.
Ana plan in the long run, idea yake ni kustop hiyo
Yes.
Oh.
process.
Hiyo lottery.
Niko like, where are we giving people, where are we throwing like citizenship for free? Wanasahau hawa wase ndio wanaenda wanafanya zile jobs zenye Americans wanachukia.
Yeah. Hawataki.
Si ndio kama hiyo yenyewe inakuanga popular kabisa, nasikianga watu wakijoke around.
Nacheki.
Hiyo ya haga you guy.
Yeah.
Mapendwa tu madha ako ka 70.
Kuna raya mi najua hapa mtaani naniambia zikiget two chance you got. Ati ni super bright.
Hiyo ni kazi mzuri.
Wananunua super bright.
Mi si nilikuwa na change watoi wangu. Kuna change watoi wangu so si aye.
So nafikiri kuchange mtu ni the same as kuchange mother iko 70.
Eh? Asi hakuna tofauti ama kuna tofauti?
You get kuchange buda ni rahisi.
Wait.
Kwa sababu buda hata ukimpanguza matako hivi au mpanguze hivi ni sawa. Dem unajua lazima ukipanguza kinyesi ikuwe away from hii sehemu nyeti.
Ni one way.
Oh.
Lazima ikuwe one way. Like dem ni, yeah, dem ni nini tu.
Wakarudi kwa aga juu. Oh.
Ni hivi.
Alafu unajua hiyo mademu waga serious mpaka nakumbuka majuzi kuna time nilikuwa na watch ile movie ya nani jo. Nilikuwa na rewatch tena kabla akuje, anaitwa Mkuru. Kuna dem fulani uko joa kwa hiyo alafu anakapanguza jo. Niko na umepanguza? Okay, sawa. Okay.
Wanakapanguza kuja na juu.
Yeah, unajua kuna hiyo like ka dude unashindwa kamepanguzwa aje.
Ni one direction.
Lazima ushindwe kamepanguzwa hii side ama hii side.
Eh.
So yeah, so kupanguza ama nini si rahisi vile unafikiria.
This side up.
Oh, lakini you guy kama unalipwa unaweza jifunza. Na niko sure raya za US kwanza especially hao mablacks hawawezi do hiyo wera. Sisi tu kama Africans tu ndio si hujitolea tunaenda.
Yeah. Hii inachukuaga watu wa third world, watu wameona
Yeah, jo.
Eh.
thug rock. Yeah.
Watu wameona thug. Wakati wa mother unamwambia tu, even if you abuse me madam, it is better than mjengo, so please.
Kama niambiaga
Amesikia hiyo third world. You can't write
third world.
Eh? Eh.
without, you can't write thug rock without th.
Eh.
You get third world. Yeah, third world.
Kama ushaipatana na nini, ushainiambia kuna watu huenda specifically kushonde kwa plastic bag ndio kuretaliate jo.
Eh.
Yeah.
Chekeni tu pia.
Kuretaliate. Kana kuwa stored jo hapo nje ya plot.
Yeah.
Ile mtu ajaribu kutupa flyer.
So
Tunarudisha with the same intensity.
Aura for aura.
So hiyo nini? Yeah, hiyo itakuwa open for third world people. Hiyo hata sijidanganya. Hakuna mtu yote iko Sweden, hakuna mtu yote iko America atalipa hiyo ya nini ati iko America, iko Sweden, iko Europe, iko yeah, okay, Sweden iko Europe.
Wanaenda kuchukua hiyo kadi.
Hakuna mtu yote iko Europe atalipa hiyo do. Hakuna mtu yote iko Asia kina China, Hong Kong atalipa hiyo do. Nacheki, the only people wanaenda kulipa hiyo do ni mostly Africans, na itakuwa ni African leaders and their kids. Zitakuwa zina destroy my economy, alafu kina baia mtoi wake citizenship hizo country.
Yeah.
But hiyo si kitu ya nini. But hizi ni zile idea za kipumbavu zile zinatoka kwa hicho kimse. But talking of ma president pumbavu, kuna ingine inaitwa nani, Yoweri Museveni. Ilikuwa imeandika, so many people in this country have told me that they've never touched a million. You can imagine at 64 years there are still people who have never touched a million shillings. Sikia vile naongea mbaya. A million shillings ya Uganda comes to around 30,000 Kenyan shillings.
You, oh, niko.
Even in Kenya there are people who've never touched 30,000 shillings. You know why?
Yeah, wengi. Yeah.
Bad politics. Siasa mbaya, maisha mbaya. This is the reason. This asshole needs to be ashamed of himself. Unajua hivyo? Hii si kitu ya kuwa proud of. Hii ni kitu anafaa kuwa yuko ashamed of himself. So, sijui mnachukuaje?
You guys an insult, you guy.
Yoweri Museveni.
Hiyo ni insult jo.
Ah, hiyo ni kutukana Abaganda.
Ni kumaanisha unajua kama ni expert. Imetoka kwa farm fulani ilikuwa inafanya research, eh? Inasema a study shows that nini, you know, this percentage of Ugandans hajaishika a million shillings USH or something. But ikitoka from someone mwenye amekuwa na the authority to change that type of hizo numbers kutoka 1986, you guys, that's painful.
Toka 1986.
Yes.
Nachek. So hakuregard hizo raya. Na hizo raya unajua zimekapitia you guy, eh? They allow him to get away with everything. Saa hii vile ashaanza kulemea lemea, unajua anafaa, you know, si ati kumgang up on him, eh?
Kuonyesha tu like this is not supposed to be.
Lakini anawapeleka Siaka, nilicheki Bobi Wine hao vijana wake wamebambwa, nilicheki update yake juzi.
Si wanasema sasa unaona, yeah.
Kumbe pia kuna maabductions huko.
Huko kule inakuwaga.
Ah,
Ukipigilia kuna hiyo kofia hiyo ya kiraya, si unamezea?
Yeah.
Alikuwa anasema jo raya zile zinaivaa kwa slums. Makarao akikuona ni chain straight.
kofia gani? Oh, ile nini?
Si anakuwa na kofia fulani, wanasema ati anatry kuanzisha militia na hizo malebo hizo. Si unajua hizo za red, za marebel.
Oh, Oh, okay.
Siku hiyo kofia uvaa.
Nimezicheki. Tule tunakaa red berets or something.
And then juzi pia akiwa na wife yake, alifanyia wife yake guard of honor, ilifanywa na mavijana wamevaa hizo vitu za red.
Oh, Bobi Wine. Okay.
So huyo Muhoozi akasema hiyo ni treason jo. Afai kupigiwa salute.
Yeah.
Oh.
Hizo raia zilikuwa zinampigia salute. Yaani ni kama alikuwa anakagua. Si unajua vile makarao simama hivi unapita katikati. So hiyo raia ikasema hiyo ni treason, ni against the law.
Yeah, 'cause huyu Muhoozi pia alikuwa na trend this week. Sijui kama mlicheki. So alikuwa na trend 'cause kulikuwa na certified copy of registration of birth. Mlicheki story?
Ah, sikucheki.
District of Loitoktok, 5733, the year 1974. The Christian name Muhoozi Kainerugaba Tubu something something Nabisirwa. Father Yoseri, si Yoweri, Yoseri Tubuhaburwa Rutabasirwa. Alafu Tare Rwanda. Alafu operative Uganda State Research Bureau. So ira ya budake mshaisikia nikisema Yoweri alizaliwa kwa Rwanda. Yeah, Yoweri alizaliwa kwa Rwanda. Nikiwa UG kwa ground, kwa time nilikuwa natembeaga back in the days, raya zinaniambia this Rwandese is stressing
Si miuji. Oh, this Rwandese is
Oh.
us. Hiyo raya wasota ni Rwandese. But sasa hii story ilikuwa ina trend pia juu ya hii raya kusemekana ilizaliwa Kenya. Unajua hivyo Muhoozi, 'cause Loitoktok iko wapi?
Iko Kenya ya.
Iko Kenya.
Loitoktok iko Kenya, si ndio? So but everything else in a point. Kuna sawa tu walikuwa wanasema Yoseri si Yoweri. Yoseri ni Yoweri, 'cause pia ukiangalia year ni 1944, Yoseri iko 30. Yoweri alizaliwa 1944. Okay, hapa year ni 1974, Yoweri iko 30, si ndio?
Oh, that's a 30-year gap. Eh?
Na Yoweri alizaliwa 1944, so nachiki ni budake.
Mm.
But sasa hii raya, so kuna hii certified copy ya registration of birth hapa Kenya, but ukienda Wikipedia, Wikipedia inasema hii raya jo ilizaliwa Dar es Salaam, Tanzania.
Who?
Muhoozi.
Muhoozi.
Muhoozi. So inajua according to, I don't know Uganda constitution iko aje, but kuna zile constitution wagawezi kwa president kama hukuzaliwa kwa hiyo nchi.
Yeah.
Unajuaga hivyo?
Hakuna dual citizenship.
Hata kama dual iko haujakubaliwa.
Sana sana states, si ndio?
UK, yes, states
States if you are born
Oh, juu ya
inakuwaga hivyo jo.
elsewhere.
States nakumbuka Obama wakimtolea wakisema alizaliwa hapa.
Yeah.
Kwa sababu Obama tungekuwa tunamlilia jo. Kuja tu kuwe rais. Unajua raia Obama ikam Kenya ikuwe rais for 5 years. You guys country inaweza change.
You guys kiangi corruption in language gani?
Unajua kila mtu assume. Yeah. Unajua kila mtu assume ati vitu haziwezi change. Corruption starts at the top. Na ukiwa president country ka Kenya mtu huogopwa. Usha notice? Raia kuogopa. So ukisema hakuna corruption kutoka leo, raia zitasikiza jo. Yeah, itakuwa like kila mtu yuko rada. Like, jo.
You get it doesn't work for nini? For Kenya.
Gani?
Hiyo kuorezo na citizenship.
Cause nasikianga nini?
I don't know kama Kenya, but mi nafikiriaga lazima uzaliwe Kenya.
Jumiusikia, jumiona tuseme hata sports jo. Sikuna raya si ona zina shine hizo nini ligi zao za Europe.
Yeah.
Nasema unajua budaki alikuwa kuja uchezea Harambee teke teke, hata no questions asked.
Yeah. Wacha tucheke.
You guys think we need to research juu kama
To be president in Kenya, I think lazima
Tujue kama unaweza kuorezo Kenya kama umezaliwa.
tuseme budako is from Kenya, so unajua nani Obama akitry kunini for citizenship, you know he's within his rights.
Kama umezaliwa. Ah, lakini US wanaweza leta noma jo.
Budake si ni yeri.
US wanaweza leta noma, but hiyo raia inaweza tunyorosha.
Ati uko orezo huko and then ati ushajua hizo ma secret codes sijui za nuclear and then unakuja kuwa orezo wa Afrika. Mtu wangu mzee.
Stiki, Kenya jo. Qualifications and disqualifications for election as a president, si ndio? Rule number 1 jo, citizen by birth. Yeah, lazima ukuwe ulizaliwa Kenya.
Okay.
Number 2, qualified to stand for election as a member of parliament, is nominated by political party, is nominated by not fewer than 2,000 voters from each of the majority counties. So, hii raya According to Kenya, ingekuwa imenini Kenya hii ikuwa inamdisqualify for being president because either alizaliwa TZ ama alizaliwa Kenya, hakuzaliwa Uganda.
Muhoozi.
Haijalishi ka budako alikuwa kwa bush. Yes.
Oh, okay.
Even if your father was in the bush, your mother's bush opened at a different place.
She.
Yes, you guy. Yeah, kanafaa kuwa hivyo jo. So
Ah, kwa hivyo Muhoozi kuna vile hata kuorezwa hiyo. Ah, lakini najua wanaweza change constitution, si ndio?
zi atakuwa ile country unajua inaraniwa kwa choo. Inaraniwa.
Oh.
Lakini kuna wasee pia wanasema hii raya unajua imeachwa hizi maujinga zote juu ya budake. As soon as budake amededi itajua haijui. Najua the same thing ili happen na Mugabe. Mugabe alikuwa anabembelezwa, then ile time alizeeka raya zikareact. So hii raya pia unaweza pata time buda atazeeka. Kuzi raya unajua inaendelea kuzeeka. Na the more inazeeka, the more at some point itakuwa like, ah, wewe kaa kando, wacha si tucheki nini.
Imezeeka manze.
Juu unajua huwezi take orders from say mwenye unaona anaanza kuexhibit signs za dementia.
Hata sahii Museveni hayuko fiti. Umecheki akitembea?
Yeah,
Eh, jo.
Aya, anatembea design ni kama kamemlemea kabisa.
anakaga antirada mbaya jo. But talking of antirada, kuna story fulani ile nilicheki on Twitter. It's one of those sad stories ile unaonaga jo nashindwa jo, hii nchi tunaenda wapi jo. And story yenyewe mtu akienda kwa Twitter yangu ataona nilikuwa nimeandika they shoved rice and a watermelon down a kid's throat to resuscitate him. Kenya never runs out of ways to disappoint. So story ilikuwa ni kuna mtoi alikuwa msick, si ndio? So mtoi kuwa msick, ilikuwa acha nitasoma part of the story. So the part of the story ilikuwa ni in the afternoon at 2:48 p.m., Sean's mother received a call from the school informing her that her son was unwell and speaking incoherently, si ndio? Panicked, she immediately contacted the school's director asking why her son couldn't be taken to the hospital. The director informed her that there was no available transport. Yeah, alafu ikaendelea. Concerned, she along with Sean's father and a neighbor rushed to the school to understand what was happening. Nacheki. Alafu kuna picha hiyo mtoi hapo. Upon arrival, they found Sean lying on a mattress surrounded by teachers looking very unwell. However, they offered no explanation as to why he had become incoherent. In a state of alarm, they quickly rushed him to Life Care Hospital in Kikuyu. Si ndio? Alafu ile time walikuwa na mchapana inaitwa defibrillators, si ndio? During the process, Sean began vomiting undigested food, rice and watermelon, which had not been properly chewed. So sikia kitu ili happen. Hizi mafala, mtoi alianza kuwa msick. So mtoi alikuwa anapanishiwa. Yes, so this was the story, si ndio? Okay. So acha nitafute hiyo place. Ni further investigation revealed that the teachers had not fully disclosed the events to the parents. Sean's twin sister Vicky, who was also in the same class, explained what had happened. The day the pupils were supposed to have swimming lessons, but Sean's parents had opted out as their younger daughter was sick with the flu. As a result, Sean, along with some other children, remained in the classroom. Nasikia hiyo? The teacher gave Sean the responsibility of monitoring noisy students. Alafu Sean akashindwa kucontrol watoi. So vile Mode alirudi akapata watu wana make noise, the punishment was running cross country. So umtoi akatry kuexplain akasema jo siwezi. So vile alianza kukimbia akacollapse. Cause hakuwa amezoea kukimbia. Nacheki maybe mtoi mwenyewe hakuwa fully fit ama kitu kama hiyo. Plus pia marathon ni nini. So vile alianguka, watu wengine soka walikuwa wanajua watapanishiwa wakistop, so they kept running. Sean akabaki pale akiconvulse, si ndio? Kimode kimoja kikachukua rice na watermelon kikaeka kwa throat yake. So kitu ilifanya akadedi ni hakuwa na breathe. Sikia hii story jo, hakuwa na breathe. Kwa life yako yote ushaisikiaga place yoyote ile mtu akiconvulse anafaa kupatiwa chakula?
Zijo, hata ninashanga ati when did that become a remedy?
Unajua nashindwa watermelon na mchele tena.
Kiti yote, yeah, hakufai kuwa na anything yenye iko kwa that tract, si ndio?
Hata manguo mtu hutolewa.
Because you're not even in a position you can even choke on it, because yet you are aware.
Yes, alichoke on it. Hiyo sasa ilisemekana hiyo ndio ilifanya hakuwa anaweza kubreathe.
The fuck?
Wacheki, 'cause kitu alidie from hiyo lack of oxygen.
Of course.
It gets worse. When the mother informed the school of Sean's passing, the response was shockingly indifferent. The school sent a van full of teachers. Kumbuka hawakuwa na van ya kupeleka mtoi chuo. Haya ni hosi, si ndio? They offered no real explanation or apology. One of the teachers casually remarked, "It's done, Mama Sean."
Then asked what were the plans for taking Sean's body to the morgue. So, skizeni jo. This is the country that we live in.
See, that's inaitangwa ni involuntary manslaughter.
Hiyo si ni mada hiyo you guy.
Yes, involuntary manslaughter.
Mm.
But unajua hii country hakunaga consequences. So I can assure you there's going to be zero consequences ikikame to his story.
Yeah, that's sad. Mm.
Zero consequences. Nacheki.
Lakini huo mode anafaa ashikwe. Unajua guy, unajua mateso. That's why mi nawaga na make sure namezeana na mamode wa hizi raya zangu. Na nilishawaambianga kama kuna punishment waniite tu.
'Cause hii unajua inafaa kuwa na consequences. Hii ni headmaster, headmistress ana belong in jail, si ndio? Ule mode aliweka food down a kid's throat ana belong in jail. Hakuna vile unaweza close any pathway ya mtoi ku breathe. Acheki. Alafu pia sisi as so called new age parents lazima tujue, anytime unatumia extreme violence kwa mtoi wako, extreme inamaanisha umefail as a parent. Unajua kuna kuwaga extreme, unapata garai napiga hata mtoi ngumi.
Mm.
Watoi wengi ni watoi waja exist on this earth for 10 years. Wewe mwenyewe ni vitu ngapi ulikuwa unajua ukiwa mtoi? Unajua mtoi bado ana learn.
Mm.
So ata make mistakes. I think hiyo ni kitu moja ile kuna era yaitwaga Neil deGrasse Moch na Ian kwa inasema everything ya mtoi waga ni experiment.
Mm. They are wanaitangwa little scientists.
Kamtoi kadogo kila kitu anafanyaga, so unafaa tu kumprotect from kitu itamuumiza vibaya kabisa.
Yeah.
But ile akienda kuguza like kitu itamuumiza vibaya kabisa, ile tokonizi kidogo asikie uchungu, hizo unafaa kumwachia. Hii level ya kufanya mtoi akimbie alafu anze kuconvulse, alafu mnamwekea food kwa throat.
Mm.
Food inafaa kuteremka aje? Solid food. Hosi ukienda
Hiyo ni kumuua you guy. Hiyo ni and then so umesema alikuwa anakimbia akadunda.
akaanza kuconvulse. Acheki hii country kuna vitu su kubali.
Hiyo ni mada.
Like by size tunafaa kuwa tunajua what's the name of the teacher. Unajua what's the name of the school. Okay, school yenyewe inaitwa Red Hill Baraka School in Gachie. So kama unaishi Gachie, juu usipeleke mtoto wako hii shule ya kipumbavu.
Mm.
This is unexplainable, this is inexcusable, this is a criminal offense. So yeah, hiyo ndio kitu ili happen kwa huyu mtoi. But yes, imekuwa tu ni wiki ya ajab hapa Kenya, because this was the same week that kulikuwa na headline ni slaps and kicks Nyamira teacher in hospital after principal assaults him for being late to school. Sikia hiyo jo, mode anachapwa na headmaster. Yenyewe kuna shule zingine jo,
Mm. Mm.
kuna shule zingine tunaishi tunaendaga hii nchi.
Modi anapigwa na AD you guy.
Yeah.
Hiyo naye ni serious.
Viboko tu. Mm.
Sijaisikia hiyo before.
Na hedi alikuwa ready kumpiga hedi pia hiyo. Yeah, jo. So ilikuwa ni Nyamira teacher in hospital after principal assaults him for being late to school.
Ai, ai, ai.
So msemo wenyewe anasema Victor Onyancha said he was slapped and kicked in front of his students. So how is this same teacher supposed to go back and be respected by these students? Sindio?
Mm.
So Onyancha said, I was a little late to school and the principal came into class and beat me while I was teaching. He kicked me and slapped me, then dragged me to his office and continued to descend on me with blows. You guy jo, kuna employers hapa nje. Because ira hata si employer yake. Unajua hivyo?
Si employer wake.
Because si hao employed na Kenya Union of
Yeah, iwe ko
Teachers.
yeah, Kenya Union of
yeah.
Teacher Service Commission, yeah.
Teachers, yes.
Because mse alikuwa anafaa kunyorosha hii kiraya. Unajua hivyo? As an adult in assault,
Una
Mm.
hauko na any power over me. Yeah, as long as haina gun unaitandika.
Sisi mnazikwenda you guy.
You guy, hapo me I'm still stuck hapo kwa he continued to drag, as in okay, blow ya kwanza unajua mi hata hiyo blow haiwezi land.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Whatever kama ni slap ama hiyo mkono inge land, you guy.
Kaende kaende you guy. Yeah.
Ninge duck, maybe I avoid any further confrontation, I go back home. Nacheki. Juu pia unaweza fight na raia yenye unajua kama ni hedini, maybe ni kamse kamekula corruption hiyo chuo, umchape alafu a collapse and then kesi ikuwe ni story ingine.
Yes. Yeah.
But hiyo umse kwani ni
Hiyo ni kumdharau.
my employees wengi sometimes wanaendanga place, cause even getting a job is very hard hapa Kenya.
Yes.
So ile mse mwenye anakuoffer employment, anakutake in, unaonanga ni kama amekusaidia sana, like he's a god, he's like a semi god, mpaka you end up submitting to him. Even akikama afanye kitu yoyote, we huoni issue nayo. So Maybe alipata, unajua ndio mtandike ni kumaanisha kuna ukago to that school kuna former teachers wenye wana nurse bruises.
Yes. Yeah.
Yeah?
Na ubaya ni akichapa mamode kama wawili, unajua hizo raya zinaweza gang up zimuone wao.
Asi sasa unakwambia hiyo kitu Ian amesema, like mnakuwaga so afraid to challenge, inakuwaga ni speaking truth to power.
Mm? Mm. Mm. Mm.
Tunakuwaga so afraid na inakuwaga at every level.
Mm. Mm.
Cheki hata hapa Kenya vile Gachagua alikuwa anasema zile za ati hapa Kenya, but like, tukiangalia national government, mimi tu ndio alikuwa naambia rais kweli.
Mm. Mm.
Mimi tu ndio alikuwa naambia rais kweli.
Nilikuwa simuogopi.
Yeah. Hizi raia zingine zote zinaogopa. So the same thing ina happen where a principal thinks he can punch an adult and get away with it.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Because this is an adult.
Mm.
Unaniletea ujinga gani wewe?
Mm.
Unanipiga ngumi ati juu nimekuja late kwa class. Fire me if you have to fire me. Hii kifala pia utapata hakiko arrested. Na hii ndio kitu nakwambia juu ya shida hii Kenya.
Mm.
Hii Kenya inaweza nyoroshwa.
Mm. Mm.
Watu wanafaa kujua the president is respected, the president is feared. Si ndio?
Mm.
If the president can have time kwenda hizi mapolitical rallies zake, he can have time to tell ama makarao na kuambia ama cabinet secretary wa education na vitu kama hizo that this nonsense has to stop. Na akisema ina stop, inafaa kustop. So kuzangalia kulikuwa pia na I think ilikuwa masai za Nyamira bado ama masai za Kisii, ile msee fulani alikuwa na work for a finance institution, alienda late, akaambiwa ashike floor, akaanza kutandikwa.
Mm. Mm.
Unakumbuka kitu kama hiyo?
Eh. You guy ja.
Hizo ma area jo. Alafu unajua sisi, unajua kaa iko nini hatuwezi bonga jua Kisii, 'cause Kisii County keeps iko nini alive. So kuna Kisii in the diaspora, yeah.
Yeah.
But say sasa ndo wanafaa kukam after kuona hizo vitu wameona majuu.
Ai, ai, yeah. Mm.
Jukaa kuna community kwa majuu sana ni wa Kisii.
Mm.
Hao ndo wanafaa kukam wa take over from these fools.
Mm.
'Cause usijidanganye, we need to change hizi countries, and the only way to change hii country yetu ama hizi counties, we need to change them like either village by village, county by county, ama location by location.
Mm. Mm. Mm.
County by county you guy naona itawaka.
Yeah.
Kutakuwa na gavana mmoja mwenye atakuja anyoroshe county mpaka si wenyewe tushangae. Nimeanza kuona dalili you guy.
'Cause you don't need to steal shit.
Nimeona hata ira ya Murang'a imejaribu jaribu kidogo. But
Na hiyo pia ulisikia ati kuna corruption scandal pia yake jo.
si nilisikia nini? Ni raya zilikuwa zimelipwa zimharibia jina.
Oh, okay. Ningeshindwa jo.
Hiyo story ilitokea kwa mtandao.
Mm.
Kuna raya zilikuwa zimelipwa. I think kuna rival wake mwenye apandisiki na unajua itakuwa ngumu sana kucampaign against hiyo raya. Si unajua hivyo?
Yeah, itakuwa ngumu.
Yeah. Si unajua itakuwa ngumu sana kucampaign against hiyo raya because hiyo raya inaenda tu kwa village, ina hizo madialysis zake, anaenda na mobile clinic, anajua nini anadu.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. So kuna hiyo story ili happen.
Mm. Mm.
So it like imagine you an employer ina kubuprasa jo.
Ah.
Because mimi sikudanganya, one of the reasons why I hated primary school, Olympic Estate to be specific, ilikuwa juu ya beatings.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nachukiaga corporal punishment.
Mm.
You guy. Ukitry kuniambia ati as an adult utanichapia, utanipatia corporal punishment.
Mm.
Azi.
Mm.
Zi, you guy.
Hiyo pia inalingana you guy. Si kila mtu anaweza chapwa. Unaweza enda kuchapa raya you guy jo. Upate raya labda ilikuwa imetry tai kuondoka kabla itafute kazi ingine.
Yeah. Because hiyo chuo ni
Mm.
Yeah, eh?
hatupendi, haupendi tizi, but ukisikia hiyo chuo ni ile chuo principal piganga nini?
Mm. Mm.
You guy unaanza kuinua chuma jo.
Mm.
Unakuja pale na kifua ingine.
Mm.
Unakuja pale na kifua rayo, unaiangalia tu iko.
Yeah.
Ile alafu maybe once in a while unavaa t-shirt imeandikwa I wish a nigga would.
Eh?
You know what?
Juu mi naona huyu msee akiendelea kuchapa wasee atapata kiboko yake.
But sasa unajua shida ni anafaa kuwa fired immediately.
Mm. Mm. Mm.
Like the minute hii kitu ili happen, hii ndio kitu nikatiaga na hii nchi yetu, hakunaga consequences tu.
Mm. Mm.
The only time kuna consequences for poor people and people with no power.
Mm.
Otherwise the rest of us kuna kuwaga na zero consequences. Kuna video fulani tulidu na Ian tukibonga juu hii accident ili happen. Chiki mafala ziko zina race zikadedisha dem fulani hapa Mombasa Road stroke kuingia.
Yeah. Mm. Mm.
Unafikiri hizo mafala hata zishashikwa? Hatujasikia story.
Hawajashikwa. Ah.
Hiyo ni mada.
Mm.
Mm.
Utaanzaje kurace katikati ya tao?
Mm.
Yani Nairobi, na vile Nairobi inakuwaga busy, si ndio?
Inakuwa crowded mbaya.
No consequences.
Mm.
Same thing, unapigwa ukiwa hosi au unapigwa ukiwa job, no consequences.
Hawajabambwa? Mm. Mm. Mm.
Hizi ma place si ma Chinese walikama hapa na ujinga walikuwa wanatupiga.
Mm.
Yeah, kuza kunaga consequences. Wewe enda China, As an African billionaire upige Mchinese mmoja, uone vile utashangaa.
Mm.
Utapigwa na butwa.
Ule msee nishaicheki amedeal na yeye ni nani? Ni Kofi.
Yeah.
Ni ilikuwa tu ni incident moja alafu. But when it comes to But unaona huyo ni foreigner mwenye.
Yeah, juu alipiga bandmate. Yeah.
Ni more hiyo country inachoma kama sisi, so we can do without. But tukikam to our chinku wa Indi, pia I think pia kuna mwalalo fulani alikuwa ana nini, amelalisha raya jo kwa factory fulani.
Yeah, I think ndio na kitu kama hiyo.
Nakumbuka. Hata ilikuwa more than one person. Afadhali unajua hizi kesi zingine unaona ni moja moja, au ni raya ziko mabudawa za watu juu.
Na hiyo ndio kitu like tuna need kustop hizi vitu.
Wanatandikwa na economy na mdosi wao.
Lakini itafika mahali hizo tabia ziishe, you guy, because unajua pia Wakenya unapataga kuna raya tu inakuwaga tu imechizi na watu hawajui, you guy.
Yeah.
Kuna watu wengi wanakuwaga wamefiatu na watu wamezee. Anaweza cross na wewe design nyingine si ya kawaida. Kama kuna video nilionanga hiyo vile umesema machinku, kuna mchinku alitry kuvunja foreman. Sijui kwa ushaicheki.
Yeah.
Raya ikaweka file chini.
Somewhere in Africa.
Sasa aliweka file chini akamwambia ndugu yangu anajua snake in the eagle's shadow.
Yeah. Hiyo raia yeah.
Alimuona wo mpaka hiyo raya inajaribu kupanga kichinku ilijaribu kumtolea za Bruce Lee. Hiyo raya inaona wewe hakuna kitu unajua.
Hey, unajua nini, I think the worst thing ile happen na wachinku ni vile internet ilikam fanya tukajua hizi raya haziwezi fight jo. Unakuwa kuna tendo kwa tunafikiria gati every Chinese dude anaweza do snake in the eagle shadow.
Yeah.
Alafu na kama una find out snake in the eagle shadow ni dancing, it's not fighting. Hizi raya shadow hazijaishinda kitu yote kama MMA. When's the last time ulisikia kuna Chinese champion wa MMA, mixed martial arts?
Hata
Yeah.
Hizi raya haziwezi chochote.
boxing pia.
Vile kwa tunazijua kama toi. Mi tukiwa mtoi na kwa kuna raya fulani kwa inatuambia, buda, unajua kwa nini China hawaendagi nini, hawaendagi World Cup? Wewe msee unajua jo, wale wasee na miguu wanapiga karate na ball. Hakuna kitu mnaweza do. Sasa unataka kuambia raya karate ni ya Japan. But hizo Asia nini, I think the only watu wanaweza fight wa Asia ni raya za Thailand jo.
Why?
Ni Muay Thai.
Muay Thai. Muay Thai.
You guys, hizo raya ni raya zisizo za kawaida.
Muay Thai jo. Waga hii place ni chuma jo. Nashinda kwa nini hazikujagi MMA. Kuna moja kinafaa tu kutoka huko kwao kikuja MMA.
Si wanapiganaga huko kwao hiyo game yao?
Natandika mtu.
Hiyo Muay Thai.
Yeah, but unajua you guys do ya US waga different jo. Yeah, hiyo ni do kikuja nayo.
Hiyo Muay Thai inaga champions.
Inaga nini, iko na champions, but do ya
Lakini si raya mob walami, si ndio? Juu walami, sionagi walami sana.
yeah.
Naonaga tu raya za huko kwao.
But kuna tumlambi uendaga huko. But you guy, kitu yote ule unaweza do, kama ni kitu kama combat sports yoyote ule unaweza fanya, you guy inakuwaga ni go to America jo. Hujaisikia ile raya jo inaitwa nani jo? Ngannou. Ngannou jo alienda, alicrossigi river jo akienda France. Na akitoka France alikuwa jo anataka tu kwenda kufight in America. You guy, hapo ndo unatengeneza do. Pale jo. Yeah, like unajua hiyo ndio the saddest thing.
Hizo ma streams, endorsements and all that, yeah.
The saddest thing about Africa ni hatujuagi kama tunaweza fight. Unajua unapata wewe ulikuwaga born to be a boxer na utaijua. Utadedi bila kujua jo. Enyewe uliwaipigwa ngumi, but you had something in you. Na kwa ile time ilikuwa nini? Newcastle ilichapa Aston Villa 5-0. Alafu nani akaulizwa? Anaitwa Ferguson. Akaulizwa, which team impressed you the most? Akasema Aston Villa. Najua walichapwa 5-0, lakini hiyo team Aston Villa wakaenda hapo wakienda Champions League. Nakumbuka walitandikwa hizo siku za kwanza 5-0. So there's something Fergie aliona ile sisi hatukuona. Si unajua tuliona tu wakifagiliwa. Unajua? But Fergie saw his own thing.
Yeah.
Hizi raia ziliend up ziki nini? Zikishinda, zikifika fourth. So inamaanisha unaweza kuwa pahali ukipigwa kuna kamseka na kuwatch kako, nyewe vile anapigwa ngumi, huyu mtu anaweza, huyu na training.
Vile una your
Vile anazireceive.
natural response.
Yeah.
Ama vile una duck. Because pia unajua boxing is all about kuduck, kuduck na
Yeah. Yes, yes.
Kudak, ki Mayweather style defense.
timing.
Majuu aga unfair. Majuu ni za McDonald kudi. Like, try to imagine.
Eh? You guy unajua hiyo ndio industry, sijui ni kwa nini hatujawahi invest vizuri, you guy.
Like kazi yako tu ni hapa Afrika hatuwezi tengeneza do.
You guy tuko tu unaweza panga line inda, you guy mnaambiwa Wewe hujabarikiwa sana.
Yeah.
Wewe uko hapo hivyo kama hiyo na kanini kagoroki.
Come.
Unaporudi hiyo, peleka hiyo umanga, Ian, peleka huyo enda wazimu mbali.
Unasema msiangalie sasa hivi.
Goroka yoze.
Unapata raia imekatalia kwa gate. Ipatieni chance muone. I think you guy, industry ya porn inaweza work poa sana Afrika vile muona. Because kama kuna kitu tunapenda kama watu weusi, you guy, ni ngono jo, ni ngono mtu
Kitu tuliachiwa.
You guy, kitu fani ni hapo mi nitacorrect.
wangu. Eh?
Kwa walami wanapenda ngono kutushinda. Hizi raia udinyana.
Oh, wale wanapenda ngono mbaya.
Hiyo walami udinyana. Jo, alafu ndio ufanyaga vitu za ajabu. Sisi before walami tulikuwa tunajua that watu kulana nini? Sehemu nyeti.
Nyeti. Z.
Before walami tulikuwa tunajua na watu lamba na kundu jo. Hizi raia lamba na kundu jo.
Eish.
Kwanza Wafaransa.
Guy, ja.
Wafaransa ndio watu waliona.
Ila ina shtuka hivi na nakumbuka ile story nilikuwa nakwambia jo, ile kuna colleague tulikuwa naye NMG.
Ah, nimekumbuka.
Yeah, jo, right, kunasema ni kushalamba kundu naruka hivi.
Mwenye alikuwa anasema analamba kondo.
Ilikuwa raha ya Coast jo.
You guy, tena analambaje kundo jo.
Yeah. Coast kana kuwaga kananukia huko jo.
Aish.
Kana hizo raya za Coast zinakuwaga raya za ajabu kabisa. Yeah. Me kuza that thing tutamaliza na hii story ya Coast. Mcheke story ya Coast ya nini, kuna mlami fulani alikam, alafu alikuwa na force, walikuwa wanafanya ngono mbele ya dogi, dogi na kuja na walamba nyeti, si ndio?
Yeah.
Walami wagani watu. Hizo ndio raya mnataka kusema hii ukimwi ili spread Africa iko organic you guys. Hizi raya hufanyaga vitu si hatuwezi hata fikiria.
Hiyo ya kulambana na dogi, you guy, ni serious. Unajua mimi kitu kaa dogi, naona hata wale watu waga wana risk kujaribu kuifia. Unajua mnyama inaweza kuuma na linga iende nayo. Ni mnyama siwezi joka.
Tu.
Juu.
Unajua dogi iko na meno zingine, unaweza iguza mahali pabaya, you guy, igeuke.
Unajua hizo zinakuanga na hizo predator instincts, eh?
Eh? Eh, inaweza kuuma.
Inaweza feel ka vein kame bulge sana, iko like hapo ni kanip tu, ni blood na. And then ikuwe carried away.
Manze mi naonanga ikiwa serious. Walami wanakuanga na roho sana. Wanakuanga na roho sana because nishaona mavida zao hata madem ameshikilia na linga ya farasi naona huyu anajua anafanya nini. You guy, teke moja uko mochari. Unajua farasi ichekagi na raya.
Yeah.
Teke moja uko mochari, mtu wangu.
Sinakwambia kuna vitu au fanyaga za ngono.
Eh.
Kuzata wewe mwenyewe jiulize, ikikam to story na ngono, like kila country iko na porn except Africa. Unajua hivyo? Like Africa zimeanza majuzi. Na hata hazikuwagi, unaonaga tu ni watu wamesota. But you get hata Ujerumani ziko. Nini inaitwa? Japan ziko. Kuna moja tu nilipataga hizi raha jo. Ian and Chief walikuwa na watch Two Girls and a Cup jo. Wasichana wawili na kikombe kimoja jo. You guy usidhubutu. Hata wewe kama an iko nini fan, usidhubutu.
Don't try that, man.
Msikia vile tumesema ni vikombe mbili na msichana mmoja.
Hiyo kitu ilikuwa ina trend, eh? Au kunajua ni nini?
Kabla weke disclaimer, wacha niwaambie ukweli.
Shit.
Ian watched the whole video.
Ay, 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 ay.
You guy, will you watch the whole video? Kwani unajitetea?
Sijawai, I know what is all about, but kuna vitu hata huwezi stomach, eh?
Eh.
Yeah.
Like niliona kitu fulani naenda imechange color, niko like hapana. Cause hiyo si ngwati anymore.
Yeah.
Hiyo ni hizo ni stories zingine.
Yeah, hizo raia ndio vitu za ajabu kabisa.
Walami hiyo industry yao ya ngono.
Juu sijai get pia nini wautan pia waste. Watu wanakuwa turned on na waste ya msee.
Yeah.
So kuna raya ka uli, kuna karaya ka ulipa domo kakojolewe.
Kayo kukojoleana.
Kuna dem akiona, kuna jamaa fulani akiona Rihanna ako like, yani akanikojolea yani. Yeah? I'll be a happy man.
Yeah.
Ama mshondi.
Eish.
Jo.
Si ndio, Nakwambia like walami udugi vitu zingine.
Wewe unakuanga hizo.
So muni nabambaga sana vile wasofikiri ati hizi countries juu ngono itembei. Zile country ngono inatembea. Hizo si ndio countries zimekaa zikadanganya madem vile. Oni vile siku hizi madem hata wa Kenya wako proud of body count high. Ni juu ya hiyo ujinga wametoa kutoka kwa majuu.
Oh, ngono inatembea.
Yes, kuna ule dem alikuwa ule Lily Phillips ndio anataka raya thao. Jo. Raya thao zipange line.
Ratao anyone, si ndio?
Si ndio?
Anybody.
Anybody? Ah, alisema country mbaya. Angekuja Kenya asimame KICC, you guy.
Kitu funny enough na Kenya, raya zingetokea mostly ni machokosh na vitu kama hizo. Sisi tunakuaga uone za tokea.
Oh, si raia za kawaida.
Guy, unless you're the first dude.
Oh.
Tunataka kuwa the 997th dude.
Unajua kuanzia raya
Alafu wacha 997 wanataka kuwa raya tao jo.
Eh. Eh.
Hiyo place by time inafika tao inanuka kaa rasa na kondiko jo. Na ni rasa kibao.
Mm.
Alafu usahau kuna raya zitakuja hapo hata hazijapanguza haga vizuri.
Mm. Raya zimetoka kunyora kwa nini za kanje, you guys, zime splash mamkojo kwa nalenga.
Napata kale ka sign ka caution slippery floor.
Mm.
Juu raya tao.
Mm. But Kenya niko sure anaweza pata raya mingi.
Kwani?
Mm? You guys sitaki.
Oh, so nakwambia itakuwa like a lot of losers. Itakuwa hizi raya sasa, kuhusu mtu anajiheshimu jo huwezi tokea.
Mm. Mm.
Mimi hata huko saa hizi kwa unajiheshimu you guy huwezi enda na hapo.
Mtu ajeshimu ni ngumu. Mm. Mm. Majuu. Mm.
But hiyo ni kitu usifikiria wakati walami wapendi ni au penda hiyo kitu hata kutushinda au do vitu za ajabu you guy.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kuna ma grand buddha zetu wengi wataona dedigijo bila kuwainyonywa nyeti jo.
Mm.
Unajua inafika ile level uko sasa nini mama watoto hawa sasa si mama watoto ni ile ni shosho ya watoto.
Mm. Mm. Mm.
Si sasa vile huna meno sasa unaweza inyonya vizuri.